Bismillahir Rahmanir Rahim. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghau fil ardi, na lau angekunjua Mwenyezi Mungu riziki kwa waja wake, labaghau fil ardi, wangefanya jeuri katika ardhi. Walaki yunazilu biqadar, lakini anateremsha riziki biqadarin, kwa kiasi, ma yashau, anachokitaka. Innahu biibadihi khabirun basir, hakika Mwenyezi Mungu kwa waja wake khabir, ni mjuzi mno, basiru, mwenye kuwaona. Hapa Mwenyezi Mungu anaeleza siri kwa nini Mwenyezi Mungu watu wengine amewakunjulia riziki na kwa nini wengine amewanyima riziki nyingi, riziki pana. Hapa Mungu aeleza siri ya utajiri kuwapa baadhi yao na kuwanyima baadhi. Akaeleza lau kama Mungu angeliamua kuwapa watu wote wao ni matajiri, basi dunia isingetawalika. Utamtuma nani wewe? Wasikia? Kwa wakati fulani usilalamike, kwa nini Mungu hakunipa? Kwa sababu ili paweze kukalika hapa duniani na watu waweze kutawalika, watu waweze kutumikiana, nidhamu ya dunia ipate kuenda vizuri, sawa? Ndio maana walau basata Allahu rizqa liibadi, na lau angekunjua Mwenyezi Mungu riziki kwa waja wake wote, la baghau fil ardhi, wangefanya jeuri katika ardhi, wangepetuka mipaka. Walakin yunazilu biqadar, lakini atateremsha riziki kwa kiasiasi kidogodogo, ma yashau, anachokitaka. Sawa. Innahu biibadihi khabirun basir. Hakika Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni mjuzi mno na ni mwenye kuwaona mno. Sio kwamba Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kumruzuku mtu, asije akaona kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu hanipi au amefilisika. Hapana. Wa huwa alladhi yunazzilu lghaitha, naye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anateremsha mvua min ba'di ma qanatu, baada ya kukata tamaa. Watu wamelima na matrekta na vyombo vyao vya kisasa, wamelima mpaka msimu umekwisha, wanasubiri mvua. Katika wakati wa mvua, mvua haiteremki mpaka kiasi kwamba sasa uongozi wa juu unatangaza watu waombe, watu wamekata tamaa. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye anashusha mvua. Yule ni Mwenyezi Mungu, sio kwamba ni ile mizimu yenu mlioiomba. Kuna wakati mvua ikikata, basi watu makabila mbalimbali wanakwenda kwenye tambiko zao, kwenye mapango, kwenye miti mikubwa. Basi halafu Mwenyezi Mungu akiteremsha mvua, itikadi yao inasema jua ni tambiko ile. Tena wakati fulani wanategana bwana na Mwenyezi Mungu ile kiasi kwamba wanamaliza tambiko tu mvua leo inashuka. Ile ni istidiraji bwana, sio kwamba ile tambiko ndio iliyoleta mvua. Sawa? Ndiye anasema huwa alladhi yunazilu lghaitha min ba'di ma qanatu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anateremsha mvua min ba'di ma qanatu, baada ya kukata tamaa. Sawa. Wayanshuru rahmatahu, na yeye ndiye anayetawaja rehema zake, anaeleza rehema zake. Wa huwa alwaliyul hamid, na yeye Mwenyezi Mungu ndio mtawala alhamid, yaani mwenye kusifiwa mno. Sawa eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kiasi cha mvua kwamba ni kiasi gani, matone yake yana wingi kiasi gani, uzito wake ni uzito gani. Mwenyezi Mungu anafahamu, anateremsha mvua kwa kiasi na kiwango maalumu kwa kupitia malaika maalumu. Yeah. Ni malaika gani jamaa? Malaika ambaye ni muwakkalu bil amtar. Nani? Malaika gani? Mikail. Malaika Mikail huyo ndiye anayeshughulikia habari hizo. Ndiye anaendesha mawingu hayo. Ndio mwenye idara hiyo. Kwa utajiri wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Anajua Mwenyezi Mungu kwamba mvua inyeshe wapi, matone mangapi, kiwango gani, uzito gani. Ufundi huo una Allah Subhanahu wa Ta'ala.